Sure Boy nimemwona, nafikiri bado yuko katika ubora mkubwa ule ule ambao tunaujua, lakini sasa anapiga sana pasi za kwenda mbele, viungo wengi wanakosa ubora huu. Sure Boy nimemwona, nafikiri bado yuko katika ubora mkubwa ule ule ambao tunaujua, lakini sasa anapiga sana pasi za kwenda mbele, viungo wetu wengi wanakosa ubora huu kwa sasa. Sifa nyingi zimeendelea kuweza kumiminika kwenda kwa Abubakari Salum Sure Boy, huku ikitajwa kwamba Nasreddine Nabi anakuna kichwa na anaumiza kichwa, afanye nini, nani ampange, nani aanzie benchi, kwa jinsi ambavyo Sure Boy ameonyesha kile ambacho anakifanya. Hakuna asiyejua kuhusiana na kiwango cha Abubakar Salum, na sio leo tu Yanga alianza kumhitaji kama misimu hili hivi iliyopita, Azam akawa anaweka ngumu. Kwa hiyo hatimaye waliweza kuweza kumpata katika dirisha hili dogo la usajili, na ameonyesha kuweza kumfurahisha pia kocha Nasreddine Nabi na benchi zima la ufundi kwa ujumla ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo itakuwaje? Vipi vipi itakuwa? Karibu sana, mimi nakufahamisha hapa taarifa kamili kuhusiana na hiki. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa na sisi kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Nipo tayari. Sasa hivi kinachozungumziwa ni kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na mara zote mchezaji akisajiliwa watu wanaangalia je, ataonyesha uwezo au atafanya kitu gani mara baada ya kuweza kusajiliwa, sababu kuna wanaosajiliwa lakini wanakuja wanachemka. Sasa kwa kwanza tuna Salum Abubakar au Sure Boy, dakika ambazo ameshakwisha kuweza kuzichezea ndani ya kikosi cha Yanga inathibitisha kwamba kiungo huyo mpya wa Yanga bado ni yule yule na hajapoa, na sasa anaibua vita nyingine mpya katika kikosi cha Yanga kwa mujibu ambavyo watu wanamtazama Sure Boy na kile ambacho anakionyesha kwa hivi sasa ndani ya Yanga katika michezo ya Mapinduzi ambako alikuwa anacheza, na hii inazidi kuweza kumpa ugumu kocha mkuu Nasreddine Nabi na kuweza kufanya maamuzi kwamba nani ambaye atampanga. Kuna mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza ulizungumziwa sana, ambapo Sure Boy alipiga pasi 58 ambazo ziliweza kuweza kufika kwa mujibu wa takwimu ambao ziliweza kuweza kutoka. Jamaa alionyesha kwamba mwendelezo wake na ubora wa kuweza kupiga pasi katika pambano ambalo aliweza kuweza kupiga jumla ya pasi 59. Kwa hiyo kwenye pasi 59 takwimu zinaonyesha kwamba ni pasi moja tu ambayo iliweza kuweza kupotea, ila pasi 58 ziliweza kuweza kufika kwa kiwango cha juu kwa wahusika au kule ambapo alikuwa anaelekeza mpira. Lakini pia wataalamu wamezungumzia kwa namna ambavyo anajituma katika eneo la ukabaji. Wanasema kwamba ukiachana na ubora wake wa kuweza kuchezesha timu hata akiwa anacheza kiungo cha chini, lakini Sure Boy ameonyesha pia ana msaada pale timu inapokuwa imepoteza mpira, na hata kama akiwa juu anaanzia huko huko kuweza kukaba na mipira kisha kushuka chini zaidi kuweza kuongeza idadi ya wale ambao wanatakiwa kuweza kupokonya mipira. Anafanya hivyo Sure Boy. Wametazama na Sure Boy ameonekana pia kwenye pasi za mwisho yupo vizuri. Kwenye mchezo wa kwanza dhidi yao na Jang'ombe, Yanga walipata ushindi wa mabao 2-0. Kama washambuliaji wa Yanga wangekuwa makini sana, kulikuwa na pasi 4 za mabao ambazo zilitoka katika mguu wa kulia wa Abubakar Salum Sure Boy, na hili limetajwa kuwa ni kubwa zaidi. Na sasa kwa michezo ambayo Yanga itakuwa ikicheza hata katika michezo ya ligi kuu, kama akipewa nafasi ya kuweza kucheza kiungo huyo mshambuliaji, washambuliaji wa Yanga basi wanatakiwa kuwa makini kuweza kutumia pasi zake zile za mwisho ambazo amekuwa akizipiga au kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hiyo unaonekana ni usajili wenye tija mwanzoni kabisa mapema, na ndio maana nikasema kwamba hakuna asiyefahamu kuhusiana na kiwango cha Abubakar Salum Sure Boy. Sasa kwa hiki ambacho Sure Boy amekionyesha au amekifanya, watu wanasema sasa itakuwaje vita, itakuwaje kwa upande wa mtu kama Khalid Aucho ambaye yupo katika kikosi cha Yanga, na sasa hivi huenda kukaa kuna pressure hata kama kiungo Khalid Aucho atakosekana, hakutakuwa tena na pressure kwa kikosi cha Yanga kwa sababu ana uhakika yupo Sure Boy ambaye anajua kuweza kufanya kazi ya Mganda huyo vizuri. Na pia kitu kingine kibaya kwa wapinzani ni siku kocha wa Yanga Nasreddine Nabi akiwapa nafasi wote, nafikiri kutakuwa kuna moto mkubwa zaidi kutokana na ubora wa wachezaji hao wote wawili. Sasa kwa namna ambavyo Sure Boy watu wanamfahamu, miongoni mwa mchezaji wa zamani pia wa klabu ya Yanga, namzungumzia Athmani Idi Chuji maarufu kwa jina hilo, anasema kwamba Sure Boy ameonyesha kiwango kizuri katika michezo ambayo amemtazama, na anasema kazi kubwa sana alionayo ni kuwa na mwendelezo bora wa kiwango chake, kuendelea kuweza ku maintain. Na Chuji anasema kwamba Sure Boy ataisaidia sana Yanga kutokana na aina ya pasi zake, ambapo sasa hivi anaonekana kukomaa zaidi akiwa na pasi za kwenda kuweza kutafuta ushindi. Na mnukuu hapa anasema Sure Boy, Chuji sasa namnukuu, Sure Boy nimemwona, nafikiri bado yupo katika ubora mkubwa ule ule ambao tunaujua, lakini sasa anapiga sana pasi za kwenda mbele. Viungo wengi wetu wanakosa huu ubora. Na kitu kingine ameonyesha anaweza kuzalisha pasi za mwisho. Huu ni kama mtaji mkubwa kwa timu, na uzuri Yanga wana vijana sasa ambao wanakimbia. Nafikiri changamoto kubwa kwake sasa ni mwendelezo wa kiwango chake kuendelea pale ambapo atakuwa anaishia. Na anasema kuhusu kupata nafasi katika kikosi cha Yanga, kocha wake ndiye atakayeamua kulingana na mchezo wanaocheza anapokuwa na Sure Boy na Aucho. Hawa watu wote wana ubora na uzoefu mkubwa sana. Mwisho wa kumnukuu Athmani Idi Chuji kuhusiana na kiwango cha mkongwe mwenzake Abubakar Salum Sure Boy kuhusiana na kile ambacho anakionyesha. Na kocha Cedric Kaze pia ameonyesha kuweza kusifia kiwango kizuri cha Sure Boy kuhusiana na kile ambacho amekionyesha, na pia anaona kabisa kwamba kutakuwa kuna kitu kizuri hasa kwenye mfumo wake au kwenye mfumo ambao ataamua kuweza kuutumia katika kikosi hicho cha Yanga. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika. Nikukumbushe tu ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na kila wakati, jiunge tu kwa kusubscribe. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza popote pale ambapo utakuwepo.